Ukifumba macho hawezi kuona kitu ambacho kinaendelea, lakini ukifumbua macho unaweza kuona kila kitu ambacho kinaendelea. Sasa issue ni kwamba kutokana na maneno yote ambayo yalikuwa yanazungumzwa kuhusiana na Harmonize pamoja na WCB, sasa mmoja kati ya viongozi wanaounda kundi la WCB wameamua kuvunja ukimya na kueleza kila kitu ambacho kinaendelea kati ya WCB na Harmonize. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Uongozi wa kundi la Wasafi umesema msanii Rajab Abdul almaarufu kama Harmonize haonekaniki katika matamasha Wasafi Festival kwa kuwa amevunja utaratibu wa tamasha na kuomba kuvunja mkataba na kundi hilo. Meneja wa kundi hilo Salama amesema katika tamasha la Mwanza Harmonize alitumia usafiri binafsi na kufanya baadhi ya mambo yaliyotoa tafsiri kuwa amejitenga. Ameeleza kuwa Harmonize bado ana mkataba na kundi hilo, lakini ameshatuma barua ya maombi kuvunja mkataba wake na yupo tayari kufuata sheria zote. Aidha amefafanua, sisi tunapendezwa na hatua yake kwa sababu labda kuna vitu ameona akivifanya atafika mbali. Kundi la Wasafi ama Wasafi Classic Baby WCB linajumuisha wasanii ambao ni pamoja na Diamond Platnumz, Rayvanny, Mbosso, Queen Darleen na Lavalava.
Harmonize kwa sasa hivi ndani ya moyo wake hauko WCB. Harmonize kimakaratasi bado yuko WCB. Kwa nini nasema hivyo?
Yeah.
Harmonize ameshatuma barua ya maombi ya kuterminate mkataba wake, kuvunja mkataba, na yuko willing kupitia vipengele vyote vya sheria kuweza kuterminate mkataba wake.
Kuvunja mkataba. Okay.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tumependezewa nacho, ambacho yeye mwenyewe ameridhia na ameandika barua na ameomba kikao na uongozi, na kitu ambacho hiyo ndio tumependezewa nacho, kuona mtu ambaye amesimama na anafuata sheria na ameamua kuona labda imefikia wakati kwa yeye anaamua kujiendeleza, kumove on. Labda kuna vitu ambavyo sisi ndio hivyo tunazungumzia, labda vilikuwa vinambana. Yeye anaona vingine akifanya peke yake basi vinaweza kumfikisha mbele.
Block 89.
Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV.